Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu ya tiba na mitishamba, elimu hii tunaitoa bure kabisa. Tunaelekeza baadhi ya dawa na dawa hizo anazozielekeza mtu atumie kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu apate kupona insha Allah biidhnillah. Ndugu yangu, leo tuna faida hii, faida kutokana na majani ya mtulatula, majani ya ndulele katika kutibu maradhi ya sikio, katika kutibu maradhi ya sikio. Kuna watu wengi sana huwa wanasumbuliwa sana masikio, kila akitumia dawa huwa haimsaidii. Labda kuna mwingine akatumia mafuta ya samaki hajamsaidia, mafuta ya kondoo hajamsaidia, dawa kadhaa hajamsaidia, mafuta ya kuku hajamsaidia, na akatumia dawa nyingi sana za hospitalini hajamsaidia. Basi usiache kutumia dawa. Miongoni mwa dawa nzuri zaidi za sikio niishie kuzungumza kwa nyuma ni bangi. Dawa nzuri sana majani yake haya. Dawa nzuri sana sikio, bangi. Lakini miongoni mwa dawa nyingine pia ya sikio ni majani ya haya mtulatula au mtulele. Sawa? Ninapozungumza nazungumza kwa confidence. Tunapozungumzia bangi haimaanishi kwamba tunapotosha, hapana, ni dawa. Sawa, hata chakula, wali, maharage, vyote tunavyokula ni chakula kina faida, lakini ukizidisha au ukitumia vibaya kinaleta madhara. Hali kadhalika hata bangi ina madhara sana kama utaivuta, lakini kuchukua kijani kidogo kile kwa kitengeneza vizuri ni dawa nzuri sana sikio, na dawa inatibu vitu vingi sana. Mti huu wa mtulatula au mtulele, majani yake ni dawa nzuri sana. Kama mtu anasumbua na sikio, sikio labda linamuuma kwa nje huku labda, au sikio labda sengine linatoa usaha, au sikio kila wakati linawasha, basi tumia haya majani ya mtulele au mtulatula kujitibu, na insha Allah utakuja takaa sawa. Jinsi gani ya kutumia? Unachopaswa kufahamu ni kwamba toka mpaka katika ule mti wa mtulatula au mtulele, chuma majani yake upate wastani majani kadhaa tu. Upate majani hayo kadhaa, rudi na nyumbani, tafuta handkerchief, upate handkerchief iliyokuwa safi, iliyokuwa mpya kama inawezekana, au kama hujiamini tafuta kitambaa chako au kanga yako iliyokuwa safi, iliyokuwa nzuri, au kitambaa chochote kicho kizuri, ila ukipata cheupe inakuwa ni vizuri zaidi. Kata kipande kidogo tu, chukua ile majani ya ponde ponde, upate tope tope lake, mix na maji kwa mbali sana. Baada ya hapo, itengeze kama kidonge fulani hivi, tia katika kitambaa, kitambaa kifunge funge fulani, upate mfano kama vile kiputo fulani. Sawa? Kumbuka muda huo ile dawa ambayo majani ya ndulele na mtulatula ulitia katika kitambaa pamoja na maji maji, iwe kama kidonge ambacho kamua cha kidonge kinatoa maji. Sawa? Then baada ya hapo huyu mtu ile sikio lake atakiwa afanye usafi. Itabidi kwanza huyu mtu patikana maji ya moto moto vuguvugu, atumie kujisuuza lile sikio lake. Kuna namna ya kujisuuza kiutaalamu kupitia hospitalini, wanakupiga bomba la sindano na maji ya moto, unasafisha vizuri sana sikio lako. Sawa? Kama hiyo huwezi, basi chukua pamba stick, chovya kidogo, tumia kujisafisha hilo sikio liwe safi. Then baada ya kuosha kwa safi shakauka, utachukua ile dawa ambayo imefungwa kwenye kitambaa, unatumia kuiminya kile kitambaa ili ile dawa maji maji yaingie kwenye sikio. Ukitumia kitambaa kufunga hivi, faida ya kwanza utawezesha hii dawa ambayo imetwangwa vile vipatiko patiko zake, yani vijanijani vyake haviwezi kuingia sikioni kwa sababu ipo ndani ya kitambaa. Kwa hiyo kamua inatoka maji kama maji, then itakuwa ile maji kisha vitone vyake vinaingia katika sikio. Utaanza kutia kwenye sikio zima, kisha utamaliza katika sikio ambalo lilikuwa bovu. Hakikisha dawa iingie. Utakuwa unafanya hivyo asubuhi, utakuwa unafanya hivyo usiku. Fanya hivyo asubuhi, fanya hivyo usiku. Insha Allah utakuja takaa sawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni faida. Ni kuombe tu kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe. Kumbuka hii ni channel namba 2. Hii ni channel namba 2 na channel ya kwanza ambayo inajulikana kwa jina la Tiba za Asili Tanzania, au muda mwingine jina linakuja Tiba za Asili na Mangulingwa TV, au muda mwingine jina linakuja Tiba za Asili na Afya Iliyokuwa Bora. Kwa hiyo ukisearch zote hizo unaweza kunipata, lakini pia hata ukiandika Dr. Mangulingwa itakuja channel hiyo ya kwanza. Lakini channel hii ya pili inajulikana kwa jina la Elimu ya Mitishamba, ambayo ni channel hii mpya. Nachokomba subscribe hapo, subscribe na kule.
Nataka nitoe faida nyingi sana katika mazingira design hiyo. Channel yetu ya kwanza hili mpaka sasa ina subscribers 9,000 kwenda juu huko, na video kwa tumeposti zaidi ya video 600. Sasa tunataka tuna huku tuanze kuposti video tofauti tofauti, na kuna channel nyingine inakuja kwa ajili ya dua tu. Huko tutakuwa tunaelezea dua tofauti tofauti, sawa, na aya tofauti tofauti. Ukitaka dua za kujikinga, dua za kupiga, dua za kujihifadhi, sawa, utazipata huko, sawa. Na kwamba kama bado subscribe, usahau subscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.